Inakuuma kwamba mtu wenu nyumbani ni mgonjwa wa akili.
Naam.
Unajua hakuna kitu cha kuuma kama kuwa na mgonjwa wa akili nyumbani. Nasikitisha sana. Sasa unampeleka hospitali na ananyimwa huduma hadi uongani.
Naam.
Hadi Mathare.
Ananyimwa huduma hadi uongani.
Naam.
Haifai, haipendezi.
Na,
Ni unajua kuna wakati ambao unahitaji tu kuwa na utu. Utu tu. Kuna sehemu ambazo unahitaji kuwa na utu, sehemu ambazo mwenzako tayari ana uchungu moyoni mwake. Tayari amekuja pale kwa sababu yuko helpless. Anahitaji wewe umsaidie.
Bila hata malipo, hata wakati mwingine una
unajua kwa Biblia inasema hakuna dhambi ndogo, lakini kuna mimi huwa naona wakati fulani Wakenya sijui ni uzoefu ama ni nini, kwa sababu
Inaniuma sana.
ni nini hii kitu inaitwa corruption?
ukiangalia mtu akili tayari ni mbaya, jamaa zake ameletwa na mamake pale ama na babake ama na jamaa zake tu wamekuja pale, lakini sasa umsaidie, alafu sasa wewe badala ya kumsaidia unachukua ile
Ameletwa na mamake pale ama na babake pale ama jamaa zake wamekuja pale, wanaomba umsaidie.
Unaanza
fursa na uko na ngapi hapo Mwakideu, ndio nishughulikie huyu.
na Mwakideu
Kwani ufisadi ufisadi umefikia viwango hivyo
ni wakati mwingine nafikanga mpaka na
Ufisadi umefikia viwango hivyo, ndio maana unaona hata pesa zile, watu wangapi saizi wanakufa corona.
jamani? Pesa za laana kabisa zile.
Hata ukiangalia katika hospitali mbalimbali, wahudumu wa afya wanalalamika hawana vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi, lakini
hizo ni laana kabisa. Mwakideu, I think tunafaa, imefika time
pesa hizo
Bana, basi tarumbeta ipigwe.
sasa.
Kristo, piga tarumbeta twende.
Inafika time sasa Omondi,
Maliza hii story.
inafika time tunafaa kukaa chini kama Wakenya tukubaliane. Tumeshindwa kufukuza corruption Kenya. Hiyo tumeshindwa.
Usiseme hivyo nawe.
Kila mtu kila mahali inanuka hongo, lazima utoe kahongo kila mahali. Maafisa ambao wako kwa ofisi za serikali wa hongo, hiyo si siri. Sasa inafika mahali tutoe karatasi, tukubaliane kama Wakenya maeneo ambayo tunaweza kubali corruption na yale maeneo ambayo ukijaribu kufanya corruption sasa hapo tutakupiga sasa ngumi. Wachana sasa na mambo ya sheria.
hapo tutakupiga.
Hapo sasa tunachukua sheria mkononi sasa.
Wacha hizo.
Sasa no, Mwakideu, wacha tukubaliane kama Wakenya sababu tumejaribu kufukuza hii kitu haiendi.
Wacha hizo. Yaani unasema kwamba kwa hivyo tuamue kabisa maeneo.
Tuamue sasa Mathare Hospital nikiwa na mgonjwa wangu wa kiakili hapo hakuna corruption.
Hakuna mahali hakuna hongo.
Tumekubaliana, no, tukubaliane maeneo kama hayo. Tukubaliane kama mimi ni mjane na bwana yangu ameaga na nataka tu kuprosesiwa pesa zake zenye alikuwa ameacha pale.
Ndio. Ndio.
Tafadhali, mimi ni mjane, nimewachwa, nimewachiwa wana watoto, niko na huzuni.
Mfanyie tu. Ndio. Tayari unahuzunika.
Wacha kuniambia faili iko na mkubwa, nitakupiga ngumi.
Kwa hivyo hapo ondoa ufisadi.
Uondoe ufisadi tafadhali.
Hatujali
So ufisadi unasema uwekwe katika maeneo gani?
Unaona pale hospitali, kama hospitali zingine unapata maafisa wengine wa hospitali pale wanakupiga chenga chenga tu hivyo mpaka utoe ka kitu ati ndio mgonjwa wako special afanyiwe favors sijui nini. Hapana, tafadhali.
Ahamishwe hata sijui ruma ama apewe hata mashini.
Already mimi niko na huzuni kwamba huyu ni mtu wangu naweza mlose anytime. Wacha ujinga, nitakupiga ngumi wewe.
Hata saizi ukiangalia maafisa wa polisi ambao wanakamata kamata wale ambao hawajazingatia, kila mtu ameumia.
Sasa
Mwakideu, watu hawana pesa, watu wamekabiliwa na msongo wa mawazo.
lakini kuna
Lakini maafisa wa polisi si ati ya kwamba natetea watu wakiuke hizi sheria, watu lazima wafuate sheria.
okay, tufuate sheria lakini
Lakini sasa pia unapata maafisa wa polisi, mtu amevaa tu barakoa yake vizuri, unaekelewa tu ati kwa sababu utoe hongo.
mimi siku moja nitachukua sheria mkononi.
Usichukue sheria mkononi. Usichukue sheria mkononi na usikate tamaa.
Kuna mahali
Usikate tamaa.
ukiniambia faili iko na mkubwa. Wacha tuanzishe kesi nyingine hapa kando, tuende na kesi mbili. Faili huu mkubwa ni nani anakuanga na hii faili?
Usiwe hivyo. Usikate. Fuatilia, si umshtaki.
Wewe.
Tunazo sheria za kumshtaki.
Ukienda kumshtaki kule bado huko unahitajika pia faili fulani nayo iko na mkubwa mwingine. Mimi nitawapiga ngumi, mimi nitaenda boxing, mimi nitaenda gym kwa sababu yenu.
Lakini kabla uende gym uchukue hiyo muda itakuwa imechukua nini miaka kama 10 hivi ndio labda uweze kuchukua sheria mkononi, kwa sababu
Mimi na investia tu watu corrupt hii Kenya. Na investia watu corrupt hii Kenya. Hauwezi niambie napeleka mgonjwa Mathare na nitoe kitu kidogo.
Shame on you, shame on you. Shame on you,
Hizo vitu zingine bwana.
tunataka uchunguzi
mhudumu wa afya.
Pia wewe.
uendeshwe na iwekwe wazi ni nani hawa wanaitisha hongo Mathare.
Zimetimia mwendo wa saa 1 dakika 14 saa za Afrika ya Mashariki. Sauti ya Wanjiku.